Ya kupenda ovyo ovyo iligonga ukuta, kidomodomo cha mke wa Potifa kiligonga mwamba. Tamaa yake ya kupenda ovyo ovyo iligonga ukuta, alikutana na bonge la jiwe lililo hai. Nyumba ya roho, kijana imara mwenye msimamo, tena mzuri wa uso aliyopewa na Mungu. Alikutana na bonge la jiwe lililo hai. Nyumba ya roho, kijana imara mwenye msimamo, tena mzuri wa uso aliyopewa na Mungu. Aibu kubwa ilimpata mke wa akida mzima, pamoja na kurembua kwake kuchonga chonga maneno azini naye. Aibu kubwa ilimpata mke wa akida mzima, pamoja na kurembua kwake kuchonga chonga maneno azini naye. Mwana wa Yakobo Yusufu hakutishwa wala kutetemeka na kurembua kwake, alidhibiti tamaa yake na kumjibu akisema,
Nitendeje ubaya huo, nimkosee Mungu wangu? Siwezi kutenda hilo, mimi ni wa Yesu. Nitendeje ubaya huo, nimkosee Mungu wangu? Siwezi kutenda hilo, mimi ni wa Yesu.
Marafiki wakikushawishi kwenda kuzini, waambie wazi.
Nitendeje ubaya huo, nimkosee Mungu wangu? Siwezi kutenda hilo, mimi ni wa Yesu.
Wazazi wako wakikushawishi kwenda kuiba, waambie wazi.
Nitendeje ubaya huo, nimkosee Mungu wangu? Siwezi kutenda hilo, mimi ni wa Yesu.
Mme wako akitaka kukupa uchawi, mwambie sitaki.
Nitendeje ubaya huo, nimkosee Mungu wangu? Siwezi kutenda hilo, mimi ni wa Yesu.
Naja kwako ewe kijana wa leo, unayoyafanya yanasikitisha tena yashangaza. Naja kwako ewe kijana wa leo, unayoyafanya yanasikitisha tena yashangaza. Unaiba pesa za wazazi wako, watoroka kwenda Afrika ya Kusini, Mwanza Kenya, eti unakwenda kutafuta maisha, kumbe uongo. Unaiba pesa za wazazi wako, watoroka kwenda Afrika ya Kusini, Mwanza Kenya, eti unakwenda kutafuta maisha, kumbe uongo. Kazi yenu ni kwenda kuzini na wake wa mabosi wenu, kuwaloga mabosi wenu, kuibia kampuni. Mkifika mwajiita mabingwa wa mademu na picha za utupu hewani mwazirusha. Mkirudi nyumbani mwaleta faida ya magonjwa ya zinaa, matatizo mengine chungu mzima. Tumuige Yusufu, mkirudi nyumbani mwaleta faida ya magonjwa ya zinaa, matatizo mengine chungu mzima. Tumuige Yusufu. Alimjibu mke wa Potifa akisema,
Nitendeje ubaya huo, nimkosee Mungu wangu? Siwezi kutenda hilo, mimi ni wa Yesu. Nitendeje ubaya huo, nimkosee Mungu wangu? Siwezi kutenda hilo, mimi ni wa Yesu.
Mke wako akitaka umroge jirani, mwambie wazi.
Nitendeje ubaya huo, nimkosee Mungu wangu? Siwezi kutenda hilo, mimi ni wa Yesu.
Baba yako akitaka ujiunge na Prima, mwambie koma shetani.
Nitendeje ubaya huo, nimkosee Mungu wangu? Siwezi kutenda hilo, mimi ni wa Yesu.
Shangazi yako akitaka kukupa uchawi, mwambie wazi.
Nitendeje ubaya huo, nimkosee Mungu wangu? Siwezi kutenda hilo, mimi ni wa Yesu.
Sema katika Methali 3:29, usiwaze mabaya wewe juu ya jirani yako akaaye karibu nawe na kujiona salama. Mpumbavu wewe, umekuwa mfu wewe, kuchukua wake za watu ovyo. Abimeleki alitaka kuchukua mke wa Ibrahimu, Mungu alimtia kati ndoto, usiguse mwanamke huyo, usipomrudisha kwa mumewe utakufa Abimeleki. Maneno ya Mungu yanasema katika Methali 3:29, usiwaze mabaya wewe juu ya jirani yako akaaye karibu nawe na kujiona salama. Mpumbavu wewe, umekuwa mfu wewe, kuchukua wake za watu ovyo. Abimeleki alitaka kuchukua mke wa Ibrahimu, Mungu alimtia kati ndoto, usimguse mwanamke huyo, usipomrudisha kwa mumewe utakufa Abimeleki.
Kimbia dhambi, kimbia mbio we.
Kimbia, kimbia, mke wa mtu ni sumu wewe kaka. Yusufu alikimbia, timua, timua, mke wa mtu ni sumu wewe baba.
Timua dhambi, timua mbio we.
Abimeleki alitimua, kimbia, kimbia, mke wa mtu ni sumu wewe kaka.
Kimbia dhambi, kimbia mbio we.
Yusufu alikimbia, timua, timua, mke wa mtu ni sumu wewe baba.
Timua dhambi, timua mbio we.
Abimeleki alitimua. Nitendeje ubaya huo, nimkosee Mungu wangu? Siwezi kutenda hilo, mimi ni wa Yesu. Nitendeje ubaya?